Okay, ni sawa. Kama Aisha hayuko, mimi acha niondoke.
Samahani, samahani. Kuna deal nataka kufanya na wewe. Alafu ikiingiana nitakupatia kiasi chochote cha pesa.
Dili gani?
Nataka unipe dawa za kutoa mimba.
Eti dawa? Wewe dada, unajua hiyo ni kurithi.
Mimi ndo nataka dawa za kutoa mimba, ila iwe siri.
Mimi unataka kuniweka matatani? Unajua hiyo ni hatari kutoa mimba. Inakuanga hatari.
Naweza kupea kiasi chochote cha pesa.
Ubaya una gharama, usidanganyike. Faida ya leo.
Uamuzi ni wako.
Okay. Sasa mambo yanaweza ingiana. Na baada ya kumaliza hii kazi, utaniongeza pesa.
Sawa, pesa si shida kwangu.
Sawa.
Unaweza ukaondoka. Na ukumbuke ni siri.
Wewe ndugu, ni kama nakufahamu.
Yes. Unanifahamu?
Ah,
Yes, habari.
mimi niko salama. Natoka kwa Mr. Khan.
Lakini pia nilikuwa naelekea huko. Hakuna mtu huko.
Sijapata mtu, ni watoto tu. Mtoto wake kwanza mmoja ndio nimepata hapo.
Wewe ni dokta? Vipi daktari?
Tuko sawa. Hali ya mgonjwa ndio tumejaribu damu, blood group ya huyu imekataa. Sasa tulikuwa tunahitaji kudonate damu ili tusaidie mgonjwa.
Oh. Si basi angalau tunaweza enda ujaribu yangu kama inaweza ingiana.
Eh, ni sawa hivyo umejitolea?
Kabisa daktari.
Okay. Haina shida. Hiyo tutaenda. Tuone yako, huenda yako ndio itamsaidia.
Sawa sawa.
Eh.
Nimekukumbuka. Haya. Vipi dokta, unaendelea aje?
Mimi niko salama. Nimekuja tu kuona mgonjwa hapo, sijapata mtu.
Pia niko salama. Pia nilikuwa nimekuja kuwajulia hali. So acha tu basi nirudi.
Ni sawa.
Haya.
Salama, tutaonana.
Haya, asante. Unaelekea wapi pia?
Mimi nataka kuelekea hii stage hapa. Tafute bike nipeleke kwa nyumba.
Ah, sawa sawa. Haya, asante daktari.
Amka tuende hospitali. Amka tuende hospitali. Amka. Nenda chumbani upumzike basi.
Nataka kwenda chumbani kwako.
Nani?
Niache.
Arudi baadaye. Na.
Aisha yuko wapi?
Unanichukuliaje sasa?
Aisha yuko wapi?
Yaani naumwa alafu unaulizia Aisha.
Kwanza naomba samahani, maana nimeondoka bila kukuaga. Mme wangu, nakupenda sana, ila nisingeweza kuvumilia kukaa kwako, maana niligundua sina kizazi. Mme wangu, hii imekuwa siri kwangu kwa muda mrefu, kwa maana imekuwa ikiniumiza sana, ila nimeamua kuweka wazi. Pole sana mme wangu, maana hizi taarifa zitakuvunja moyo na kutakia maisha mema.
Nimekosea nini mpenzi wangu? Mbona leo macho yako hayanionyeshi upendo? Nimebakiza nini ndani yangu? Maana kila kitu nilikupa wewe. Usinitume mbali, mimi sina pa kwenda mpenzi wangu. Usinivunje moyo, moyo uliojaa makovu tangu zamani. Ukiondoka leo, nani atanifunga?
Dada, samahani. Samahani dada. Naendelea.
Niko salama.
Kwa kweli dada, umekuwa ukinipendeza sana, kwa sababu huwa napenda kukaa maeneo haya, lakini kwa kweli unakuanga umenivutia kidesign, ulivyo mrembo, umeumbika kwa kweli kama jiwe la Kitale. Hata mwanaume timamu mwenye akili zake akikuona hawezi kataa kukutongoza. Nina uhakika 100%. Kwanza design umebeba, kwa kweli unanipendeza sana, umenibamba kwa kweli. Samahani, ningependa tu kupata namba yako ili tuweze kuongea zaidi.
Sawa.
Nilipokutana nawe siku ya kwanza, moyo ulipata nguvu ya kukwanza. Machoni mwako nikaona.
Tutaongea zaidi nikikupigia simu.
Sawa.
Sawa, kwa heri.
Wewe unafikiria nini?
Hamna mama.
Haya, mi natoka mara moja, acha niende nikanunue mboga.
Sawa.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga.
Ulisema ni milele, sasa kimya kimetawala. Nakumbuka jinsi ulivyocheka, ilikuwa kama jua, na sasa nipo peke yangu na upepo unavuma. Oh, maumivu ya kuachwa yanauma sana. Uliacha pengo moyoni, haliwezi kuzibika. Oh, maumivu ya kuachwa yanauma sana, yanauma sana.
Halo shemeji, Mai amekuja hapo? Hapana, hamna kitu.
Kama ukisikia jina langu siku moja, usiseme sikukupenda, maana nilikupa moyo wote, ukawacha ukivuja damu.
Huyu ndiye alisema ameacha kunywa pombe. Makubwa.
Yaani sijui nianzie wapi nimalize wapi. Ndio nimeshachoka hapa. Hivi naona unacheka nini? Mwangalie. Hebu toka hapa. Hujasikia nilichokisema?
We mama we, usione nimekaa kimya uanze kunipanda kichwa.
Ona huyu binti. Nitakuja kumfanya kitu kibaya hata sahau kwa maisha yake, ibilisi mkubwa wewe. Unajua umenisumbua sana wewe mwanaume. Mwanangu, mwanangu, mwangalie babako. Sijui nini kimemkuta.
Mama, kimemkuta nini baba?
Hata mimi sijui.
Eti hujui?
Sijui nini kimemkuta. Tafadhali mwanangu, naomba unisaidie.
We mama, mimi si mtoto mdogo. Nimeona kile ulichofanyia baba. Nitaambia Zimi mwanao na wanamtaa wote kile ulichofanyia baba.
Unasemaje?
Unanyanyua hizo mikono zako na kunipiga?
Sio kukupiga tu, nitakuua endapo utaingilia mipango yangu.
Ubaya una gharama,
Kumbe mama ni shetani, anajifanya mtakatifu, alafu ananitishia mimi. Ngoja nitazifichua siri zake zote kwa Jimmy.
Dokta, mume wangu ndio huyu hapa, tafadhali nisaidie.
Usijali, acha nishughulikie mgonjwa. Sawa.
Dokta, vipi, atapona kweli?
Mimi kazi yangu ni kutibu tu, mponyaji ni Mungu. Kwa hiyo cha msingi hapa tuzidi kumwombea, Mungu atamponya tu.
Oi Mungu wangu, jamani, mponye mume wangu, nampenda sana, sitaki kumpoteza.
Ubaya una gharama.
Unadhani hata Mungu atafurahi kwa haya mambo unayoyafanya? So unamwomba Mungu akufanyie nini? Akusaidie kwa lipi? Na sindano ulijitakia wewe mwenyewe. Ama kweli watu ni wanafiki.
Melisha, yaani mimi ndio wakuambia hayo maneno yote, hata ujali hali ya mume wangu, badala ya kunitia moyo, wewe ndio wa kunitamkia maneno makali hivyo.
Jamani, mgonjwa wenu anahitaji utulivu wa hali ya juu. Mnavyorombana hivi mtamwadhiri. Kuwa makini na mgonjwa.
Sawa dokta, usijali kwa hilo.
Sawa, mi naenda, ila kwa jambo lolote msikose kunijulisha au kunipigia simu.
Sawa dokta, usijali kuhusu hilo.
Kuwa makini na mgonjwa.
Haya. Wewe ulitaka kusema nini mbele ya dokta?
Nilitaka kumwambia wewe ndio ulisababisha hali ya mume wako.
We wazimu nini? Unajielewa kweli? Unanipiga?
Tena nitakuongeza.
No, no. Yaani unanyanyua mikono zako kunipiga mimi?
Zamani, si nimekupiga ndio? Kwani hujasikia? Au nikuongeze ingine? Nadhani sasa umesikia umepigwa eti.
We chizi nini? Unanipiga, unanijua kweli?
Wewe unanijua kweli?
Naona umenizoea. Wai Mungu wangu, tena nimefanya nini? Melisha, Melisha, Melisha mwanangu, amka. Melisha, jamani, ilikuwa utani tu, amka mwanangu.
Nisaidie.
Mwanangu, pokea simu. Nipigie daktari tena. Halo daktari, tafadhali naomba uje nyumbani mara moja. Haya, sawa.
Vipi kipenzi changu, nikuletee maji?
Niletee kijikaratasi niandikie mgonjwa dawa. Unajisikiaje?
Niko sawa.
Shida hiyo anatumia pombe sana.
Unajua pombe ni mbaya sana, ina madhara makubwa, inaweza kuathiri, ikudhulumu hata afya yako. Jitahidi uache kutumia pombe, ndio afya yako itakuwa sawa.
Sawa dokta.
Sawa, sasa mimi naondoka.
Sawa, tutawasiliana kwenye simu, nitakutumia hela kwenye simu yako.
Sawa.
Haya.
Ubaya una gharama, usidanganyike. Faida ya leo kesho inaweza kuliza. Tuchague njia njema, tuishi kwa haki, maana amani ya jamii hujengwa na ukweli.
Ah, mke wangu,
Labda mume wangu.
Mbona wako umehuzunika? Kuna nini kwani tena?
Sina shida, baki niko sawa.
Nataka kuondoka.
Unataka kuondoka kwenda wapi?
Nataka kuenda kazi. Angalau unaje nimekaa?
Umekaa smart, lakini kaa chini.
Unanichukua picha nikitoka?
Hapana, kaa chini tuongee kidogo.
Ah, Tony. Tony. Hivi Tony hapana.
Sijui, labda ulize Aisha.
Ah, Aisha. Aisha,
Abel baba.
Hebu njoo. Ah, ulikuwa shughuli?
Ndio, nilikuwa natafuta nguo zangu.
Nguo zako. Na Tony ameelekea wapi?
Walitoka na Halima.
Na wewe ulikuwa unatafuta nguo.
Ndio.
Ulipata kuondoka?
Hapana, nguo zangu zimenikosa tangu juzi.
Hata za kubadilisha?
Sina.
Na hata nywele yenyewe imetengeneza. Kulikoni?
Sina pesa.
Pesa tu? Hebu nunue nguo, kisha baadaye ukatengeneze nywele. Utakaporudi huku sasa,
Ndio kwamba sasa hakika kweli. Ni nywele.
Asante.
Hata mimi sina nguo mzee wangu.
Chukua viatu. Alafu ukitoka hivyo naenda nikununulie. Sawa?
Sawa.
Tuende nikusindikize uende kazini.